Brother Mudi, ni hamasa za Simba Sports kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Limebaki siku moja ya kesho na masaa kadhaa kuelekea mchezo huo. Kwa namna ambavyo wana Simba mmejiandaa kuelekea mchezo huo, mnautazama vipi zaidi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni kawaida yetu na unaona hamasa jinsi ilivyokuwa. Tuna uhitaji huu mchezo kwa juhudi yoyote, yaani iwe mvua iwe jua, tuna uhitaji huu mchezo kwa sababu hawa jamaa tushakutana nao mara nyingi na mara zote kwetu tunashinda, kwao wanashinda. Mara ya mwisho tumekutana nao kwetu sare, kwao sare. Hii ndio inaenda kuamua sasa katika makutano yote tuliyokutana, hii ndio tunaenda kumtoa bingwa mtetezi. Tukumbuke kwamba historia iliyowekwa na Simba huko nyuma, alitolewa bingwa mtetezi, sawa, na hii tunaenda kumtoa bingwa mtetezi.
Yaani yale yaliyotokea kipindi kile na Zamalek yanakwenda kujirudia hapa kwa Al Ahly.
Ijumaa yanajirudia bila wasiwasi, na ninachokwambia mashabiki waendelee kukata tiketi. Historia iliyowekwa huko tulikuwa tujazaliwa, na sisi tunaenda kuweka historia tukiwa tunaiona.
Hivi Mudi, hii jeuri mnaitolea wapi wana Simba ya kuona kwamba Ahly mnamuondosha, sio tu kumfunga?
Jeuri tunajitoa kwa sababu tuna kikosi kikubwa, wachezaji wana hali, viongozi wote wana hali, mashabiki halikadhalika wana hali, na kila mmoja anajua kabisa tunaenda kumaliza huu mchezo, na hii ndio tunaenda kuimaliza kwenda kumtoa bingwa nani, yani bingwa mtetezi na namba 1 Afrika anaenda kutolewa na namba 5
Mtetezi ambaye ndio giant mwenyewe, ambaye ni Simba Sports.
Simba Sports Club. Na hii ni historia tunaenda kuweka upya. Na siku zote Simba ni mtu wa kuweka historia. Yaani anafanya kitu anaivunja na kuweka. Kwa hiyo tunaenda kuvunja historia yake, tunaweka historia sisi.
Mmeshiriki robo fainali 4 ukiachilia mbali hii ni ya 5. Kipi cha tofauti wana Simba mnakiona kwenye robo fainali hii tofauti na zile 4 ambazo zimepita?
Robo finali hii mashabiki wanaitaka, wachezaji wanaitaka, viongozi wanaitaka. Ni robo finali ya mwisho ya kwamba tumeshapazoea, tunatakiwa kuvuka hatua nyingine. Kwa hiyo robo finali hii inaenda kuivukisha Simba kwenda nusu finali. Kwa hiyo hiyo ndo jambo kubwa ambalo kila mmoja analihitaji kuishuhudia kwa macho yake. Bana, nimetoka Kongo, nimetembea ili kuiwahi hii mechi.
Kongo.
Nimetoka Kongo.
We Mudi, wewe mtu akisema umetoka Kongo.
Nimetoka Kongo, nimeingia jana saa kama saa moja moja hivi ya usiku. Yote kuiwahi hii mechi. Nataka na
Wanasema vipi? Hem, tuambie, tupe habari huko Kongo. Zipo vipi kuhusiana na vilabu ambavyo vinashiriki robo finali? Si kwa Simba wala kwa Yanga, ni Tanzania pekee ambayo imepeleka vilabu viwili kwenye hii hatua ya robo finali.
Bana, Kongo ina mwamko na Kongo inaipenda Simba kushinda kitu kingine. Na ninavyokuambia kuna mashabiki wa Simba wako Kongo wanakuja kuishuhudia Simba.
Kutokea Kongo.
Kutoka Kongo wanakuja.
We Mudi, sisi tulijua ni mashabiki tu kutoka Mwanza, kutoka Iringa.
Bana, siku ya mechi nitawachukua mashabiki wa Kongo nitawaleta kwako. Naambia bwana, wale mashabiki hawa hapa wanatoka Kongo wanakuja.
Na wamekudhihirishia hilo kwamba atakuja.
Tiketi wanazo. Tiketi wanazo. Washakata tiketi. Mimi nimeingia jana. Mashabiki wanatoka Kongo wanakuja kuishuhudia hii mechi. Wewe nani usishuhudie? Kila mmoja anataka kuiangalia historia hii, kushuhudia historia.
Wanaangalia namna ambavyo mnyama anakwenda kumuondosha Al Ahly.
Ina
Bana we.
Yani
Kumbe salamu zimefika mpaka Kongo. Mimi nikajua hizi salamu ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumbe mpaka nje watu wanahitaji.
Ndio maana tunakwambia Simba kubwa sana, tofauti tunavyoichukulia. Simba ishajieneza sana hii Afrika.
hivi
Simba giant.
Watu wanashindwa kulielewa.
Wanashindwa kulielewa. Lakini Simba ni kubwa sana. Na ili kudhihirisha Simba ni kubwa ni Ijumaa tarehe 29 Simba inaenda kuandika mimi ndo mkubwa kwenye hii Afrika. Anaenda kumtoa bingwa.
Lipi ambalo unalo la kujivunia ukimwachilia mbali Abdulhak Benchika, kocha anayekinoa kikosi cha Simba Sports, kutoka kwa wachezaji wako ni kipi unachojivunia ikiwa ameshatoka kambi Zanzibar ambao ameikita kwa ajili ya maandalizi ya mechi dhidi ya Al Ahly?
Anachojivunia kwanza ni ule mwamko wa wachezaji wanavyoitaka hii mechi kwa nguvu. Yaani wachezaji wenyewe wanaitaka, wanasemaje? Mashabiki fikeni uwanjani. Kazi ya ndani tuacheni sisi tunamaliza.
Wanachohitaji ni mashabiki.
Mashabiki fikeni uwanjani.
Kazi ya ndani kwenye pichi tuacheni sisi.
Kama Mudi ametoka Kongo kuifuata Simba, wewe unasubiri nini?
Nashangaa, una shida gani?
Mudi, wanasubiri nini?
Una shida gani? Njoo ukate tiketi. Kama una hela njoo mimi nakukatia tiketi hapa.
Mudi anasema hilo.
Njoo mimi nakupa tiketi.
Eh bana wewe.
Ushuhudie historia.
Mechi ni saa 3 kamili za usiku.
Yeah.
Unadhani mashabiki wana kipi cha kunufaika nacho zaidi ikiwa mechi ni majira ambayo yametulia zaidi, si kwa Simba wala kwa Ahly?
Hii mechi imepangwa saa 3 na sio mara ya kwanza Simba. Simba tushacheza saa 4 kwa Mkapa, sawa?
Kabisa. Kwa Mkapa, naam.
Kwa hiyo tunarudia hii saa 3 ni kawaida yetu. Na saa 4 tulijaza uwanja. Ninachosema ni hivi, siku zote vitu vizuri vinatoka usiku sana. Historia inaandikwa usiku sana. Historia inaandikwa usiku. Historia iandikwe mchana bwana. Kila mtu hayuko macho. Sasa wewe utakuwa uishuhudie historia kwa kuwa macho ule usiku kuona.
Hamasa unazitazama vipi Mudi?
Sijui
Ikiwa Simba jana wameanza kibamba, sasa hivi tupo Mbande na bado kuna maelekezo kwamba Chamazi wanakwenda kukichafua na wanamaliza shughuli pale Mbagala.
Kwanza nampongeza msemaji wetu Mlibuni alobuni hivi vitu, kwa sababu hivi vitu kila siku anavifanya. Yaani kikipita hiki kinachokuja kinakuwa kikubwa zaidi ya kile. Sijui umeelewa? Angalia kwanza mfumo aliokuja nao safari hii, kwa sababu hivi huku kote ashaigaiga. Ameondoka sasa hivi anatembea kwenye vijiwe vya kahawa. Anafanya vitu ubunifu ule.
Bana, huu ni ubunifu mwingine.
Huu mwingine. Sawa, kwa sababu huku sashakuja waende na kule. Yaani huyu jamaa anatisha. Yaani anabuni kila kitu, na ndio maana angalia mwamko. Cheki watu walivyojaa.
Ni mkubwa sana.
Sijui umeelewa? Ndio maana unaambiwa Simba kubwa. Kama hutaki, yani elewa Simba ni kubwa.
Waelewe. Mudi, unalipi la kuambia mashabiki ambao wapo wanajivutavuta kukata tiketi kuelekea mchezo huo, mchezo mkubwa zaidi barani Afrika ambao unaanza katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 29 saa 3 kamili za jioni za usiku? Mudi, unao nafasi ya kuzungumza na mashabiki, wadau wa soka na wanamichezo wote.
Mimi ninachosema mashabiki wenzangu wote, tukate tiketi, tukaisupport timu yetu, tukaandika historia na klabu yetu. Yaani wewe mwenyewe mshabiki unaandika historia na timu yetu inaandika historia, na kila mmoja wetu mmoja wapo anaandika historia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni wakati wa mashabiki kwenda kuandika historia. Huwezi kuwa mshabiki bila kuandika historia. Sawa. Na wewe mshabiki kama ujivunia, na mimi nimeandika historia. Kwa hiyo tukate tiketi tuweze kukutana kwa Mkapa, tukamshuhudie bingwa wa Afrika anaenda kugaragazwa hapa.
Mimi nikushukuru sana brother Mudi.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Haya, pamoja.
Kazi njema.
Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya